Ni majira ya mchana, jua kali likiwaka hapa Malya Kwimba mkoani Mwanza. Ghafla wanapita kundi kubwa la watu huku wakiimba nyimbo za dini ya Kikristo. Awali mtayarishaji wa ripoti alidhani ni msiba, maana mbele ya msafara huo ukiongozwa na msalaba. Swali likaja, jeneza li wapi? Alipotazama vizuri aliona kundi la watu kama 100 ambapo wengi wao ni wageni. Walipoulizwa wenyeji kundini walijibu, hawa ni mahujaji kutoka majimbo Katoliki mbalimbali Tanzania, wanakwenda Namugongo Uganda katika hija ya Juni 3, 2024 ambayo inafanyika huko kila mwaka, maadhimisho ya siku ya watakatifu mashahidi wa Uganda. Safari yao ya miguu ilianza katika kanisa la Bikira Maria Malkia wa Mishonari, parokia Malya, jimbo kuu Katoliki la Mwanza, baada ya kushuka katika mabasi yao maalum waliotoka nayo Dar es Salaam. Walipofika katika mlima wa mishonari hapa Malya, walisali sala fupi, ambapo hapa ndipo wale wa mishonari wa Afrika walisali misa ya Noeli ya Disemba 25, 1878. Mahujaji hao waliketi kupata masimulizi ya kale namna Ukristo ulivyofika hapa Malya, na yalisimuliwa na Katekista Anton.
Baada ya kutoka Malya, wamisionari walielekea Kageye ili wapande ngarawa na kuelekea Uganda. Baadhi ya wamisionari walibaki kwa muda Kageye na kuwatuma Padri Simeon na Bruda Amans kwenda Uganda. Padri Simeon na Bruda Amans waliondoka Kageye tarehe 20 Januari 1879 kwenda Uganda kwa kutumia ngarawa na kuwasili Uganda tarehe 17 Februari 1879. Walipofika Uganda waliweka maskani yao Lubaga, jirani kabisa na ikulu ya Kabaka Mutesa. Huko Uganda mambo hayakuwa shwari. Kwanza waliwakuta wamisionari wa Kiprotestanti ambao walijenga kutokuaminiana na wamisionari wa Kikatoliki, wakidhani kuwa wamisionari wa Afrika wataiba waamini wao wa Kiprotestanti. Pili, kuibuka kwa migogoro iliyotokana na utofauti wa mafundisho ya kiimani kati ya Wakatoliki na Waprotestanti. Tatu, hawakupokelewa vizuri na Kabaka wa Uganda. Hali hii iliwafanya warejee tena Kageye baada ya kukaa Uganda kwa miaka 5 tu. Walirejea tena Kageye mnamo tarehe 4 Januari 1883. Kageye walipokelewa vizuri na Waarabu wa Kiislamu waliokuwa hapo, hasa Arabin Sif. Licha ya kupokelewa vizuri Kageye, wamishonari wa Afrika waliona Kageye si sehemu ya kufaa kuanzisha misioni kutokana na uwepo wa Waislamu wengi. Hivyo walianza safari kuelekea Kamoga Bukumbi. Huko Bukumbi waliingia makubaliano ya damu na Chifu Kiganga wa Kigongo Bukumbi baada ya kuchanganya damu zao kwenye pombe na kunywa. Tarehe 10 Januari 1883, ambaye aliwaruhusu kuweka makazi hapo. Chifu Kiganga aliwaambia watu wake kuwa kuhusu wamisionari wawaache wakae Bukumbi, ni binadamu kama sisi.
Mahujaji hao walisikiliza maelezo haya kwa kina, kisha Padre Samson Masanja ambaye ni paroko wa parokia Malya alisema maneno haya.
Mnapotazama hapa tunadhani tumeanza kupatangaza sio miaka mitatu minne huko nyuma. Tunaendelea kupaboresha. Kimsingi maadhimisho kama haya kwa siku za mbeleni huko tuliyopita pale tumekuta kuna kama jukwaa tunajenga pale, tutapaboresha ili basi tuwe tunasalia eneo hile la wazi. Hapa tutabaki kuwa ni pa kihistoria, lakini maadhimisho tutakuwa tunafanyia katika eneo lile. Basi mtuombee tunapokuja basi kwa ajili ya kufahamu historia, lakini pia na kuchota neema na baraka katika maeneo yetu haya. Basi mtuombee tuendelee kuimarika katika kuvitunza vituo hivi, lakini pia kutunza kumbukumbu zetu hizi ambazo pia zinabeba imani yetu Katoliki. Tunawashukuru wamisionari hao. Bila shaka na mali imekuwepo leo kwa sababu bila shaka hao walipita huku.
Hapo hapo ilifanyika misa iliyoongozwa na Padre Glanion Maho.
Huku Injili ikisomwa na Padre Barnabas Kalinga. Akizungumza katika utangulizi wa misa hiyo, Padre Mao alisema haya:
Safari yetu ili tuweze kusafiri salama na tuweze kupata neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Leo tunafanya ibada ya misa takatifu kwa heshima ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, na kwa namna pekee tuko katika kituo hiki ambacho ndipo kama tulivyosikia katika historia tuliosomewa, ndio ilikuwa ni lango la kuingia kwa Ukristo miaka mingi iliyopita, mwaka 1878. Walipofika, kama tulivyosikia, wale wamisionari walileta Ukristo, na baada ya kufika hapa kuleta Ukristo hawakuishia hapa hapa. Tumesikia historia, walienda sehemu nyingine ambapo mbegu ya Kristo iliweza kukua, walifanya kazi kubwa sana. Na sisi tumepata bahati kama mahujaji kuja kujionea na kuchota neema pale ambapo Ukristo uliingia ukakua ukaenda kusambaa sehemu nyingine. Sisi kama mahujaji tusije tukawa tumefika hapa kuja kushangaa kupiga selfie na sisi tunakumbushwa basi kama wale walipofika hapa wakaleta Ukristo na wakatoka wakawa sehemu nyingine, sisi tumeingia kama Wakristo, tumeshapokea Ukristo katika ubatizo, tumekuja kuchota baraka na neema, tubebe hizi baraka na neema tupeleke misionari kwa watu.
Mahujaji hao Mei 28, 2024 walikusanyika katika parokia ya Magomeni, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na kuanza safari hiyo ya hija ya kuelekea huko Uganda, ambapo miongoni mwa Wakristo wa kwanza 22 wa wakati huo waliuawa na Kabaka Mwanga wa Buganda na baadaye kutangazwa watakatifu na Papa Paul wa Sita mwaka 1965 mara baada ya kukamilika kwa mtaguso wa pili wa Vatican. Miongoni mwa watakatifu hao 22 ni Maria Mzee Kiwanuka ambaye kwa jiografia ya sasa alikuwa ni mzaliwa wa Tanganyika.
Utakwenda kutangaza neno langu, usiogope kwa ajili yao.
Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Nimtume nani?